And gentlemen, let's all come together as one to mourn with our brothers and sisters from Kenya. Our Ugali eaters of Africa are mourning. Their father is dead. They are all orphans. I'm talking about Baba Odinga. For those of you people who don't know who this man is, this man dedicated his entire life and his entire political career to fight for the people of Kenya. This man is the reason why Kenyans are able to voice out their anger to their government. This man is the reason why Kenyans are able to talk without the fear of their government. This man is the reason why there is no one-party dictatorship in Kenya. This man is the reason why they have so many other political parties in Kenya. This man gave Kenyans peace of mind. This man gave Kenyans rest. This man is the president that Kenyans wish they had. He ran for president so many times, but votes got stolen and he lost. Let's all mourn with our brothers and sisters of Kenya. You see, this is why we tell you guys every single time that it is very, very good to leave a footprint behind. So when you die, people will mourn when you die. Look at somebody died and the whole country is mourning. Ask yourself as a politician in your country, ask yourself this question. If you close your eyes today, apart from your family members that you feed, who is going to cry for you? Who is going to cry for you? Some of you people who are politicians, if you close your eye today, the whole country is going to celebrate. The whole people, every youth in the whole country is going to celebrate. Some people, some politicians die. And
This life, no balance. Ladies and gentlemen, the father of Kenyan democracy has passed on. The father of Kenyan democracy has passed on. A man who fought against one-party dictatorship in Kenya. A man who fought for multi-party elections in Kenya. A man who fought for accountability in governance. A man whose passion and goal was to elevate Kenya and his people. He has finally passed on today. Rest in peace, Baba Raila Odinga. Ladies and gentlemen, as I'm talking to you now, Kenyans are mourning, Kenyans are wailing, Kenyans are crying. This is why it is good to be a good leader. It is good to be good. So that when you die, people will celebrate, people will mourn you, people will cry. This man is a good man. It is good to be good. When you're a bad leader, if you die, people will celebrate. What lives on as a leader is your impact in the society, what you did for the people, how you fought for the people. Nobody is counting how many cars you had as a leader. If you're a bad leader, nobody is going to celebrate you. Nobody is going to mourn you. People will celebrate that you died. Rest in peace to a man who knows what leadership is. A man whose goal is not to come and lead, but to serve. Because leadership is all about serving. Rest in peace, Baba Raila Odinga.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na
Naamuka asubuhi na vilelo, naenda kuwaza television. Breaking news Raila is no more. Alikuwa India akifanya muniwo. Umetuacha baba bila hata kutuaga. Sasa tunalia sana, amuka tukunulie Fanta. Umetuacha baba bila hata kutuaga. Sasa tunalia sana, amuka tukunulie Fanta.
Wakenya nyinyi ni manongwe sana. Nyinyi ni madingoingo, nyinyi ni blood. Yani you guys are beyond redemption. Mi hata sijui nitasema nini. Yani hata mwili ya baba haijapoa. Mwili ya baba haijapoa. Mshaanza kusema oh, kwa hizo siku 7 mnataka mwekewe siku moja ikuwe siku ya maandamano. Ya nini? Mnataka kuandamana mkienda wapi, mkifanya nini? Ati oh baba alipumzika kitambo, juu Ida Odinga amekuwa Kenya, mbona hajakuwa na bwana wake kwenye yuko? Shida yako ni nini? Na kuhusu na nini? Mambo ya watu wawili na kuhusu na nini? Kenyans ati sasa huu mwenye amenichokesha ni huu mwenye anasema ati baba, ati Mungu amekumbuka Wajaluo, sasa akumbuke Wakale. What are you saying?
Hiyo comment hata inamaanisha ni nini? What are you trying to say? You guys are beyond redemption. Wacheni baba apumzike in peace.
DJ, hapana, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero, avulanga mkamba.
Kuomboleza na mia.
God have mercy upon
Kuomboleza na mia. Ah, bro, kuomboleza na mia. Ah, sinajua Rao ameenda kuomboleza. Kamia peke yake uomboleze. Maana kwani huko unampenda bro? Kuomboleza na mia. Akaenda kuomboleza na mia. Mia mia kuomboleza. Kuomboleza na mia.
Aya.
Karibu kasama.
Aya.
Aya ya, kuomboleza na
Kwani unaomboleza na mboga leo?
Ah, hapana, sio mboga.
Eh.
Ah, unajua kiongozi wetu amesafiri, sasa tunaomboleza na majani.
Oye, nimesikia story ya Mbamba.
Eh.
Ah, sasa unauza matawi?
So, aka ni mia. Ya kuomboleza, tuna support. Gen Z.
Unauza pesa ngapi?
Ah, hiyo ni mia.
Hii ni 100.
Eh.
Naenda nayo.
Unaenda nayo, unanipatia mia, unaenda nayo.
Hauna yenye iko na matunda imeiva?
Hapana, labda ukaijivishie.
Unajua sasa hauna ya 50?
Ya 50.
Eh.
Ya 50, kwani huko unampenda?
Nilikuwa nampenda. Ah, baba ni rafiki yangu sana.
Ya 50 ndio hii.
Nile Ai, hii nayo si itakaa maombolezi fresh kweli.
Ah, siko. Sasa kama unataka maombolezo ya mtu amekufa leo, si uchukue inakaa ya mtu alikufa kitambo.
Juu hii nayo inakaa ya mtu aliaga kitambo, si aliaga leo.
Na sasa wewe uko na 50, mimi ndo nimekataa.
Ah, heri hii sasa.
Chukua hii, chukua hii.
Fanya hivi.
Unasema ulikuwa unampenda.
Eh, wacha nikuletea pesa za hii tu na
Eh, chukua hii. Ah, hapana, kuomboleza nilo na akifufuka.
anaweza kuvuka.
Eh, leta mia.
Na hiyo ndio furaha.
Na unajua ya 50 bado ya mtu wa kitambo hujalipa, hujalipa.
Sasa hii wacha nilipe tu hii ya 100.
Eh. Kuomboleza na mia.
Unaenda ukisema ndio sio, si ndio?
Ati?
Unaenda ukisema, lakini ni mzuri.
Ah, iko sawa. Unajua ndio tutafanya nini?
Ametuuma lakini hakuna lingine.
Unajua hawezi rudi.
Hawezi rudi.
Eh, unajua sasa ndio tumebakia kuenda tumpate.
Si ndio? Wauzia uzia.
Eh.
Unajua hapa Nairobi hakuna miti ya kukata hii.
Hakuna miti.
Hapa umechora wewe.
Lakini miti iko, lakini sio hii.
Eh? Sio hii. Asante.
Kuomboleza na mia.
God have mercy.
Baba, unaona saa hii ndio umekufa, bado hujawekwa kwa mchanga na wameanza kutupimia hewa. Baba hii. Baba wameanza. Baba, wameanza saa hii. Baba, ona baba.
Wameanza.
Wameanza baba. Wameanza kupima hewa na bado hatujaweka wewe chini. Hey! Hey, Joey! Baba, wameanza. Baba.
Kifo cha nani kilikuumiza zaidi?
Cha Raila Odinga.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Wa Kenya, ndugu zangu kutoka Kenya, poleni sana. Niko hapa mbele zenu kuwapa pole kwa msiba uliowakuta, kwa sababu safari ni yetu sote na safari hii inapomkuta ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, shabiki yako, kutoa pole ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo nina mashabiki wengi kutoka Kenya na tayari jambo hilo limewakuta. Nimeona hili nalo lisipite bila kuwapa pole ndugu zangu. Mungu awapambanie katika hichi kipindi kigumu, awafute machozi. Kuna mwitikio mkubwa ambao nimeuona Kwa Kenya kulingana na ndugu yetu aliyetutangulia. Hilo jambo lime ni convince, nimeona umati mkubwa sana wa Wakenya mkiomboleza hapo. Nikasema huyu mtu, ndugu zangu wa Kenya, mashabiki zangu kutoka Kenya, mlikuwa mnamkubali kulingana na population ambayo nimeiona. Kwa hiyo hicho kitu kimeniconvince, nikasema basi ngoja na mimi nishiriki kuwapa pole ndugu zangu wa Kenya, mashabiki zangu wa Kenya. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwapa pole. Poleni sana, Mungu awasimamie na watie nguvu.
Mnafikiria mtapata mwingine kama Raila? Hamtawahi pata mwingine kama Raila, I'm telling you. In 2007, when Kenya was at the brink of collapsing, Raila said no, si lazima nikuwe president. Wacha Kibaki akuwe president. That was in 2007. In 2013, mlimuibia. Bado akasema the country is bigger than individual. 2017 the same. And 2022 the same. The question I want to ask you, do you think you are going to get someone like Raila again? Mwenye mtakuwa mnaiba tu kura, mnafanya vitu mnafanya, alafu yeye anasema pana, the country is bigger than an individual. No one should die for me to be the president. That's what Raila said. Raila said, si lazima watu wakufe ndio mimi nikuwe president. The words of Raila Odinga. But the question I want to ask you, why do you think jana immediately Raila walikuwa najua Raila amekufa, Ruto akakimbia mbio mbio akasign bill, the controversial bills into law? Kwa nini? Before Raila died, uliona William Ruto alienda akavaa kijeshi kukumbusha Wakenya kwamba he is the commander in chief of the armed forces. Na sisi tunajua yeye ni president, si hakuna mtu alikuwa anapinga hiyo. Why do you think alienda akavaa hiyo kitu? I want to tell you this, that Raila alikuwa ameshikilia Kenya hivi for a very long time. Raila amekuwa akishikilia Kenya hivi. Kila wakati kitu iko mbaya, kura imeibiwa, Raila anarudi nyuma, anasema pana, si lazima watu wakufe, mimi nimekubali. Hata kama alikuwa naenda handshake sawa, lakini alikuwa na ensure that there was peace in Kenya. The question I want to ask you today is this: ni nani atashikilia Kenya tena? Hao watu wakiiba kura, mnafikiria mtapata mwingine kama Raila yenye mtaiba kura alafu aseme hapana, it's okay, wacha tu ikue hivyo? Do you think ni nani atakuja kuongea na Wajaluo na kucontrol the masses yenye walikuwa na support Raila? Ni nani? Who will give them direction? Ni nani atawaambia hapana, msiende? In 2024 juzi June 25th, Gen Z walipokuwa wametoka nje and even Ruto akasema I concede. Ni nani aliokoa hii nchi? Ruto was going. Ni nani aliokoa Ruto? Ni the same same Raila. The question I want to ask you now, ni nani ata withdraw jeshi yake aseme hapana, the country is bigger than an individual? Ni nani? Let me tell you, the time has come in this country that Raila, yes, Raila is dead, but the country is going to get better because we are not going to take nonsense like this one. Mtu anakimbia asubuhi na mapema, anajua Raila amekufa, anakimbia asubuhi na mapema, ana sign the controversial bills into law. Eight of them, eight of them, mapema sana, ndio watu wa Kenya wasimulize swali because anajua Raila amekufa, no one will ask him assign hizi vitu haraka haraka, eh? Let me tell you brother, lazima tukomboe nchi. Ndio Raila amekufa, lakini sisi wa Kenya wenye tumebaki, we are not going to take any shit from anyone. We are not going to take shit from anyone. Hata Queen Ruto mwenyewe, we are not going to take shit from him. I'm telling you. Lazima tubadilishe hii nchi. Ujinga ya kuiba kura, gone. Ujinga ya kuiba mali ya wananchi, public properties, gone. Ujinga hizi za kufikiria unaweza abduct people, gone. Ujinga ya kuua watu ovyo ovyo na bunduki, gone. Because if you try us this time round, no one is going to tell us what to do. We are going to do what is right. Ni Raila amekuanga stumbling block kwa hii kitu unaona Gen Z, Gen Z thing. But this time round iki happen, we are going kubadilisha Kenya once and for all. And I'm telling you, mark my words. Raila alikuwa amewashikilia sana na mlikuwa mmemzoea, mnaweza muibia kura, mfanyie vitu yote nataka, yeye ana sit back anasema hapana, the country is bigger than an individual. But this time round, we the young people, it's going to be enough is enough. Kenya must get better.
Yo, Wakenya, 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 what's wrong with us? Ustaarabu ndio imetushinda. Imagine baba ilikuwa ni apelekwe Lee, lakini imeshindikana. Tumepelekewa hapo Kasarani cause tuko wengi na sote tunataka kumuona baba. Sawa, tumefanyiwa pia. Then what's wrong? What is wrong? What is wrong? Kumbuka kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi tumeanza vurugu pale airport. People wakaelewa kuwa watu wako na mapenzi ya dhati, wako na mapenzi mingi kwa baba. That is why ili happen vile ili happen mpaka bodaboda ikafika huko kwa ndege kabisa huko. Watu walielewa. Then what is going on? People tuna mourn. Watu tuko na vilio, mnakwenda wengine mnaibiana, mnaiba, mnafanya fujo. Mefanya wengine wamepigwa, wengine wameuliwa hapo. Then what is going on jamani huko Nairobi? Kuna wengine tunataka tusafiri tutoke Mombasa tukuje huko, tuje tumourn na nyinyi, tuje tumzike baba. Then what is going on? Sitaki kutaja kabila hapa nionekaniwe mimi ni kabila, no, but ile kitu ambaye iko tufanyeni maziko ya baba ikuwe ni maziko ya amani, maziko ambayo tutaweka historia nzuri, sio kuweka historia mbaya ya watu wengine walikufa, watu wengine walipigwa. Watu wametoka all over the places kwenda kuona baba. And kuanzia kesho kuna watu watatoka mahali waliko anywhere, Tanzania, Ulaya, Mombasa, wapi huko Uganda. Kila mmoja safari iko wapi? Huko, kuja huko juu huko, kuja kumwona baba. Then kama ni hivi, hatujalala. Hatujalala guys. Tumekuwa tukifuatilia everything ambayo ilikuwa ina happen kuanzia baba yuko huko India analetwa kijiji hadi kijiji. Tumeshaleta baba nyumbani, tumemuona. Haya, it's okay. Wale wengine ambaye mmepata opportunity ya kwenda Kasarani. Then imagine kuamka tu hivi kidogo unasikia watu wengine wamekufa huko Kasarani. Na ukiangalia ni sisi wenyewe ndo tuli misbehave. Tusije tukasema sijui eti ni nani ni nani ndo anaua watu. Hakuna, misbehavior ndo imekuwa mbaya. So Kenyans jamani, tuweni wastaarabu, tukue wangwana, especially this time. Hii muda ni ngumu sana. Tusifanye wengine wende wauawe. Hakuna mtu ametoka kwake kwenda kuona baba ili na yeye aende akawe marehemu wa pili. No. Tumeenda kwenda kuona baba, tuzike baba na amani na heshima. At least hebu tumpe huyu baba wetu. Tumpeni baba heshima, tumuoneshe upendo, tumuoneshe ungwana. Guys, hai mimi sijapenda, sijapenda. Mtatuweka wengine uoga. Wengine kesho ilikuwa tunasafiri kukuja huko. Sasa kama mambo ni hivi, tutoke manyumbani tuende tukapigwe marisasi huko, itakuwaje sasa? Itakuwaje? Tunataka tukuje tuomboleze na watu wote huko. Lakini kama watu wana misbehave, ha? Itakuwaje guys? This is not fair. This is not right kwa baba. Tuzikeni baba kwa amani. Tusije tukasingizia oh sijui ni nani, oh sijui ni nini, oh anapiga watu, anaua watu. No. Tumefuatilia hii maneno kuanzia asubuhi mpaka vile inaenda. Jamani. Tumekesha, wengine tumekesha all night tukichunga hiyo ndege ya baba. Utasema kama sijui itafanyika nini. Tumekesha tukichunga mpaka imefika nyumbani, mpaka tumeona kila kitu. Jamani, kumbukeni naye pia hii ni serikali. Kuna vitu vingine haviwezi tolerate. Guys, jamani, tuweni wastaarabu. Naomba Wakenya tukue wastaarabu, tukue na hekima, tukue na busara, especially huu muda mgumu. Huu muda mgumu. Tusianze vita, tusianze wizi. Are we together, Kenyans? This is very bad. Watu wengi tumefuatilia hii maombolezi. Tunajua ni wapi makosa inatokea. So jamani, crowd, watu wa baba, TBM, hebu tuendeni polepole, hebu tukuwe na busara na hekima, hebu tuendeni vizuri. Kama Nairobi ni hivi, Kisumu itakuwaje? And we want to come to Kisumu. Kila mtu anataka kuja Kisumu. Kama Nairobi imekuwa hivi na bado kuna wengine hawajatoka huko manchi za kwao, eh? Watu wamebook flight zimejaa, mabasi yamejaa, manini yamejaa, kila mmoja ni kupanda Nairobi kukuja Kisumu. Sasa hakuna mtu atatoka kwake aje huko aje kule risasi. Kwa hivyo jamani, naombeni wa Kenya, tuweni wastaarabu, tuweni wastaarabu. Muda kama huu tufanyeni maombolezi yetu vizuri kwa amani, tusimwage damu, tusiuawe, tusipigwe, tusiumie, tuzike baba. Hiyo ndo kitu iko, tuzike baba kwa amani.